Days. So nikienda kutoka hivi ananiambia ati unaenda wapi? Hakuna pale unaenda, hao wasichana wengine ndio utaachana na wao, nini nini nini, mimi hakuna pale unaenda, hizo vimambo unafanya ndio utaacha, we ni wangu. Yes, but kwa social media ata act the prize, ata act like the bigger person. And you know one thing, she knew that Young Blood Kamotho will never go live kuambia watu what he was going through. Juu mimi nilikuwanga ule wahi, mi hadi wa leo nakwanga zile za watu kenye watasema waseme. So yeye aliishi kujua sitai go live. Hata sasa hivi nilipost nitakuwa live, she thought I will come to talk maybe about pesa zenye amekataa nazo juzi zenye mumetu support from January to hii April nikitoka. If you ever supported us, watched our videos, ukatuma M-Pesa ama ukatu gift, nilitoka bila pop in that house. But
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Let me just speak it today. Wacheni tu initoke. Nisikizeni watu wakiingianga. Hakuna shida watu wawili kupendana na waachani. Hakuna shida. Hata nyinyi mumekwanga na watu mnapendana, mnawachana. Wazazi wetu tuko kwa relationship yenye hata wazazi wetu wanawachana, right? But tafadhali watu wakiachana, wacha mmoja aache kukaa mtu mbaya, anakuwa thrown under the bus. So we unakaa gangster, unakaa madam don't care, unakaa the prize, unakaa everything. Whereas kwa ground situation is different. So there's no problem mimi na Nihan kuachana, but tafadhali tukiwachana, wacha tu watu wajue si hata what, hata si tukiwachana, nikikuacha. So nilikuwa nimefika story ya 2024 za 2023 kwa attempt kunidunga na kisu, nikajifungia kwa room for like 2 hours. Hiyo I will come, nipeni tu love emojis nimalize hii mambo leo. I'm not here to end back and fro with her, like she's somebody nili move on from kitambo sana, and you will, yani nitawapea story yote nini imekuwa iki happen, but nimekuwa nikiprotect because sikuwa nime move on like ile completely. Na mimi ni ule mtu mwenye I don't live a lie. The reason singefungua live niseme anything nimekuwa nikipitia all this time, mnatu support all this time, mnaniambia ati I'm lucky having her. Hey. So 2020, za 2023 kwa attempt kunidunga na kisu, kunirushia glass hadi brother yangu mdogo na moyo akiwa huko Nakuru, mimi kukuwa suicide, yani mimi karibu nijidedishe, wacha niongee na Sheng TikTok isielewe, mimi kujidedisha. Aha, hizo zote na protect from. What else in 2023? Kunichoma na maji moto pia, hiyo sitaki kusahau any, because it's not that I want the person back. Hata in fact sijai mtaka, I will get to there. Sijai taka hata kurudiana na yeye, I will get there. But nilijifanyanga mjinga mbele yenu nyinyi wote, juu yeye ndo msichana akae ni yeye the prize, ama akae like whatever mzuri iko, mkanitusi, mkakuwa against me. But you know what, nika decide kukuwa the bigger person until what alinifanyia juzi, nikasema you know what, now I'm done. Na nikiwa done, nimepata nimeblock watu 2700 kwa TikTok yangu. Hawa watu wote nimeblock 2700 are people wenye wameni misunderstand, are people who don't know what the boy has been going through for 3 years. So twende 2024. Sasa 2024 nitaongelea Tunapigana, yani tunavurutana, namshika asinichome na pasi because nataka kumwacha. Juu mimi nimeishi kumwacha, nimeishi kumwacha, nimeishi kumwacha, but nanyamaza, like naenda na depression zangu kando. Tume break up na yeye more than 100 times, but there is no day mi ashainiwacha, mi ndo namwachanga, na there is no day nishaimtafuta, yeye ndiye ananitafutanga. But tukikuja social media najifanya fala, like nakaa tu ule una get na depression inaniua for 3 years. 2024 nini ingine amenifanya na nyamaza. Ndio maana sipendi kuwasha comments, nikiwasha comments na sitaki kusahau any detail. Haya, niliwaambia akinifichia nguo nikitaka kumwacha ananifichia nguo. We'll talk about venye alikuwa ananibembeleza nirudi kwa hiyo relationship. Nimekapitia hii 2024 last year. You know, she thought nitakuja live kuongea about material things zenye tumetafuta naye ama pesa zenye mumetusupport tukapata naye na alikataa nazo. Alikuwa nadhani hizo ndo nakuja ku go back and fro, but no. I will talk about 2024, hakuna mambo mingi. I will talk about 2024 nikimbembeleza, baki huko nao gifters wako, baki huko nao wababa wana support your lifestyle. Let me live my life because umefanya nitake kujiua a lot of times na kuprotect from my parents, my friends, like literally anybody. Lakini wewe una still come back. I will talk about venye you forced me kurudiana na wewe kwa your relationship. You know that I don't want people to judge me or like watu wanione ati unanipeanga chance juu hivyo ndo watu wanajuanga unanipeanga chance nakuja kwa life yako, nikikuja kwa life yako nakuja na kuacha. Make sure guys you are tapping the screen, tafadhali make sure you are tapping the screen. Nataka niwape tu story yote 2023, 2024. I will talk about nyinyi mkivuka mwaka, maybe kwa clubs, maybe na mpoa wako, maybe mnavuka mwaka in a good way. Mimi navuka mwaka nikibishana na yeye sababu nataka kutoka. I don't want to be with her. Ananilokia hadi nyumba, ana lock room, ananiambia you are not going anywhere. Mimi I've never wanted to be in a relationship with her. I've never wanted, but niliamua ku be the bigger person. Yeye akikuja kwa kamera ana act gangster, ana act ama small boy, ana act kijana, yani mi, yani naamua, yani depression inanigonga, inaniua. Siwezi ambia my mom, siwezi ambia my friends, my friends wanamuona kama the biggest thing. Yani you know the reason nyinyi pia mnaonanga ati I'm very lucky having her is because I will protect her, because ni kitu poa boy kuprotect dem yake, si ndio? So namprotect from vitu zenye zinaendelea kwa nyumba juu what if akuje a change, like what if akuje a change siku moja, na niliwahi kuja maybe kuambia vitu zenye alikuwa ananifanyia. Aha. Toka kwa hiyo kuvuka mwaka, will come to that ya kuvuka mwaka, venye nilivuka mwaka nikibishana na mtu, yani navuka mwaka nikibishana na mtu aniondokee kwa mlango. Hiyo relationship ilikuwa either inipeleke Kamiti prison, ilikuwa inipeleke kwa kaburi. Yeye akiwa amenipeleka ama mimi nimejipeleka. Kamiti prison ilikuwa nipeleke juu anytime I wanted to leave her, alitaka, unaona kama venye akiingia live ataingia live anitusi ama aongee anything bad about me, ona get aseme this ama aseme this. So nimelive a threat. Actually hata tuki, guys, make sure you tap in the screen. Tap the screen. You know tuko 5.9K watching na iko yellow. Sijui kama, hebu mniambie kama niendelee. Niendelee ama like network iko sawa. Make sure you are tapping as far as much as mnatuma love emojis. Make sure you are also tapping the screen. Wale wenye mnasema ni prank or anything, mimi singekuja live. Hizo ni stories za 2023 nataka kuwapea na 2024 na hii pia 2025. Ndio hata tukuje kurudiana na yeye. It was forcefully. I was not like willing. I have never been willing to get back with her. Make the story fluent. Sijaanza story.
Nawapea highlights. Nikianza story nitawapea what happened on that day. Nawapea tu highlights. Nawapea tu highlights. Nitaingia in now in the story, okay? So tusianze na 2023, tusianze na, unajua kitu ilini pain, the kitu yenye ilini pain na nikasema lazima nitaingia nao live, and nikikuja live this time, juzi anaingia network iko red na hang. Guys, am I hanging? Na hang. Mbona nimehang? Watu ni wengi na wa tap screen. Ningerudi uniambie.
Siwezi imerudi. Yes. Na saizi imerudi.
Guys, niko sawa. Niko sawa. Si mimi naona niko red. Si mimi naniambia lost connection. Age ama ni juu tuko wengi hadi TikTok inanishangaza. Bundles niko na 10 GB. Nimebuy 10 GB. Niko sawa, niko na 10 GB data. Ni venye tuko like literally watu wengi sana. So msipo tap screen ni rahisi sana, itadhania ni robots zina watch. So my life itakuwa like discontinued. So let's cut now the bullshit. Now we get in the story. Tuanze sasa story after story, tukiingia year now after year. So juu vitu nimepitia ni mingi 2023 2024, wacha tuanze na 2024 November. Wacha sasa tuongelee about now the recent hii sasa yenye sasa tumerudiana social media. Okay? Sasa wacha niwapee story. So me and Nihan tumekuwa na kama kuna couple tumekuwa na ups and downs mingi, ni me and her. Guys, unajua naona niko red, like I'm using data.
Kwa sawa eh.
Guys, I'm using data. Make sure you all tap in as far as much as nawape umbea. Tafadhali, please tap the screen. Tap the screen. Okay. So tumekuwa na a lot of ups and downs na Nihan. And in every time nikimwacha, yeye ndiye alikuwa na bring turudiane, okay? So on this now time, we are just there. So tuko, we are not dating, we are just na get like mabeshte, like ile tuna hang out, tuna get to like your relationship yenye tuko nayo. So tuko sitting room tuna watch. So she tells me, please moderators, acheni kupin comments, mtani distract. Please wacheni tu ziende, msiniekee kitu inaweza ni attract ni read tafadhali. So akaniambia turudiane. Kuniambia turudiane. So of course me every time I was like, hey, wewe unashindanga ukiniambia uta change, una disrespect, unanitusi, you are very toxic. Yeah, usi turn off comments. Wacha watu wanipe heart emojis tafadhali. Don't turn off the comments, please. Wacha watu wanipe red emojis. So naambia Nihan every time narudiana na wewe uko toxic both physically and anytime tunaenda kukuwa na argument unataka kuniframe nimekufanyia kitu mbaya. Kila siku unanithreaten utaingia live unitusi. Every time unafanya nini, ananiambia, I swear babe, the girl I am right now, I cannot do this, I cannot do this, I cannot do this, I cannot do this to you. So mi namwambia hizi vitu tulitafuta na wewe, you all know that me to support and I appreciate you guys for that. Namwambia hizi vitu tulitafuta na wewe, nilikuachia zote, wewe ndio ulibaki nazo. Venye nilikujanga kumwacha Dec 23, yani ushaiomba tu Mungu wacha niachane na huyu mtu tu niende njia zangu, hadi unambembeleza. Unaona venye unaweza kosana na ex wako unamwombea mambo mabaya. Mimi namwambia we upate hata mtu like ako na do, wewe ukaange tu na huko, tusiwahi tupatane. Namwambia uko na gifters. Namwambia Basi by that time mi najua gifters wake juu hata akiongea na on calls niko hapo, aki late calls or anything, sometimes tulikuanga tuko naye hapo. So mi namwambia subaki tu na wao, let me be. But huko kwa social media inakanga mi ndo umu approach ama inakaa mimi ndo naendanga kumsimpia or anything, but it's the other way around. So naambia subaki tu na wao, ananiambia no, siwapendi, wewe ndo nakupenda, you give, I'm comfortable around you, hey, unani respect, unani prioritize, like mi nakupenda wewe, mi nakutaka wewe. Mi namwambia wacha mi ni figure out my life, I'm still a young boy, plus because of the venye amenipitisha a lot of toxicity 2023 and 2024, I don't wanna get back with her. Ya ana insist, ana insist, ana insist, ana insist. I will get to the point enye hata tulikujanga kumove in hiyo nyumba yenye niliishi kutusiwa, hiyo nyumba ati nimewekwa, ilikuwa our house. I will get there nikiongea za 2024. Sasa nataka kwanza tuingie direct to 2025. So mi nakuwa reluctant na muenjoy, tunakosana, tunakosana ile tunakosana, una get ile tunakosana juu mi sitaki kurudiana na yeye. So comes this day, tunajua tunaenda tu back and forth. So tuko kwa shower, tuna shower, ananiambia babe, tunarudiana lini? So mi niko zile za yeye anataka turudiane social media. Mi sikuwa nataka juu mi sikuwa itaka kurudiana naye, mi tu nilikuwa nikiona nataka kuwa serious, mi najitoa because nyinyi mnaweza mjua ki social media, mimi ndo niko na yeye, najua vitu napitia day and night, day and night. So mi sitaki kurudiana na yeye like at all. So mi namwambia what if turudiane June? Mimi hata ni sasa hiyo tuko sasa hiyo day kenye tunaingia Jan. So mi namwambia turudiane. Okay, I hope guys, I'm telling you the truth. I'm telling you nothing but the truth. And I hope niko sawa. Ebu kama niko sawa, niambieni tu uko sawa. Juu kwangu network inanionyesha red. Kama niko sawa niambieni. It's not a prank. It's not a prank and you will see una hang. Na hang because you're not tapping. Niko sawa. Okay, let me just flow. Make sure you're tapping the screen. Sitaki ku cut the story short juu nataka niende 2025, nataka niende 2023, nataka niende pia 2024. So mi nakataa kurudiana na yeye na nakataa kabisa, nasema ai, mimi siwezi rudiana na wewe because of 1 2 3 venye unanifanyia zile madharau zote umenipitisha, because every time unakuja unaniambia umechange, but in real life tukisharudiana sasa, after saa nimeshakubali kurudiana na wewe, you are toxic, you cannot change, like wewe ni huyo mtu, ujikubali wewe ni toxic. Kaenda akaambia mamake tumerudiana. Mimi sijui hata hiyo siku anakuja kuniambia ati unajua mimi nilishaambia mama tumerudiana. Mimi namwambia mbona hukuniuliza? Mbona hukuniuliza kama ni kuenda kuambia wazazi wetu tumerudiana? Pia mimi nikaambia mamangu tumerudiana, wewe umeenda ushaambia mamako ati kwani yuko serious na mimi? Yuko serious na mimi, na mimi nataka turudiane nini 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 nini. So like namwambia hata mimi nitaenda kuambia mamangu. Ananiuliza lini? Ananiuliza like ile utaambia mamako lini? Namwambia wewe usijali, nitaambia mama. Then nikaenda nikaambia mama. Nikaambia mama tumerudiana bla bla bla. Si mnajua tu mama yangu ananga mambo ya mambo inaisha. So akaenda home Marsabit. Venye alienda home tulikosana. So on that day tumekosana tukanyamaziana for 5 days. So January date 31, sasa siku ya kuvuka mwaka, sijaongea naye kama 5 or 6 days. Mimi hata nishafurahi juu actually mimi all through mishi kujua ati nakuanga obsessed with her. I've never, she even knows that I've never done such a thing. In fact hata sijai mtafuta ama hata sijai kuwa na happiness or peace being with her, lakini nilikuwa tu nimenyamaza. So ananicall, nilikuwa Nakuru. So of course I'm in social media. Everybody mwenye ako social media anakuanga na Mungu akikupea favor unakuanga na like a lot of supporters. So mimi I had a good supporter from the US. She was a lady mwenye alikuwa ananisupport pia financially, hata akipata tuko na mother life, hata mimi personally she was supporting me. So akanituma Nakuru ende nikapelekee kazini yake money bouquet, akaniwekea gari mafuta, akanilipa na akaniambia nipeleke, na akanipea lunch. Mimi nani huyo? Mimi nikaenda. So ni ana nicall. So ni Around let's say 6 p.m., imebakisha kidogo sasa tuvuke mwaka. Ananicall, ananiuliza uko wapi? Guys, network iko sawa? Mna watch? Network iko sawa? Haya. So Nia ananicall, ananiuliza uko wapi? Namwambia niko Nakuru. Ananiuliza unafanya nini Nakuru? Namwambia kenye imenipeleka huko, naambia nimetuma nini nini. Ananiambia so umeamua aje kuhusu mi na wewe, as in story yetu. So mi kama kawa namwambia sitaki tu kuwa na wewe because of 1 2 3, like me ever. Namwambia mi sitaki tu kuwa na wewe, so uende tu like kwa 1 2 3 na count ya so and so, so you just go and be with them please. So niwache tu mimi, sijaenda social media, sijaambia watu vitu nilifanyia 2023, 2024 ama anything. Si pia kwa in terms of vitu tumetafuta na wewe, si wewe ndio umetoka ukiwa nazo. Si mimi natusiwa chokora, mimi natusiwa small boy, mimi natusiwa all matusi yote. You just go. Uh-uh. Anaanza kusema nini? Anaanza tu kuongea, ananiambia rudi, uliniambia hivi, mi hata nishaambia mama yangu tumerudiana. So unajua tu masaa zingine ujinga ya mapenzi. Namwambia okay, nitakuja. Ananiambia usikose kukua hapa by saa 6 nini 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 nini. So mi naingia kwa gari. So the whole day, the whole time I'm driving, ananicall, umefika wapi, umefika wapi, umefika wapi? I'm telling her na calm, relax. Juu time pia ilikuwa inasonga. So nikafika. So kuingia kwa mlango ananiambia ati give me your phone. Namwambia I'm not giving you my phone. Ananiambia if you're not giving me your phone tuna break up. Namwambia thank you, because every time hakuna siku nilikuwa nasikia vizuri kama siku naachana na huyo msichana. Anytime like ningetoka tu nitoke hapo nje na full days. So nikienda kutoka hivi ananiambia ati unaenda wapi? Hakuna pale unaenda, hao wasichana wengine ndio utaachana na wao, nini nini nini, mimi hakuna pale unaenda, hizo vimambo unafanya ndio utaacha, we ni wangu. Yes, but kwa social media ata act the prize, ata act like the bigger person. And you know one thing, she knew that Young Blood Kamotho will never go live kuambia watu what he was going through. Juu mimi nilikuwanga ule wai, mi hadi wa leo nakwanga zile za watu kenye watasema waseme. So yeye aliishi kujua sitai go live. Hata sasa hivi nilipost nitakuwa live, she thought I will come to talk maybe about pesa zenye amekataa nazo juzi zenye mumetu support from January to hii April nikitoka. If you ever supported us, watched our videos, ukatuma M-Pesa ama ukatu gift, nilitoka bila pop in that house, but I will get there. So that's what she thought nakuja ku argue about. Nilitoka bila shilingi, but I'll get to there. Turudi tu bado hiyo jana. So on that day from 10 imefika 11, imefika saa 6 za usiku, tuna argue. Tuna argue, nikiambia msichana wa wenyewe aniondokee kwa mlango, mimi nitoke, because nilikuwa nasema kwanza 2025 hiyo toxicity nimepitia 2023 and 2024, I'm not ready to like kukuwa depressed ama kufikiria kujiua juu ya mwanamke mwenye sitaki, juu ya mwenye hata sijaitafuta. Venye ati unaweza lewa una call ex wako ama unalewa una text ex wako ama nini. Mimi nakuanga very happy kuachana naye. We will get there. Oh. Mnikumbushe hizi zote, sitaki kusahau anything juu nilisema leo nayo nitaongea nitoke. Kesho nikienda kutoa hizi dread, niende full body massage, yani kijana aanze tu maisha yake afresh, like I'm peaceful, I'm at my place. But we will get there, mnikumbushe hizi zote. So tuka argue until saa 7 za usiku. Like inakuwa hadi physical, na mtoa na kataa kwa mlango. Like mi nataka tu kutoka niende, like I just wanna step out niende juu life, wachini life ya social media pale kwa reality kukaa na Nihan, it is like yani nikaa kujitafutia kifo ama kujitafutia kwenda tu Kamiti prison. Huyo hata anaweza jidunga kisu na aseme ni Young Blood alimdunga, just for me to like niishe. And that is something nilikuwa namwambia anytime tunakuja kuachana na wewe, unatakanga mimi nibaki nikiwa chini, wewe ubaki ukiwa juu.
Because all she cares is what people thinks about her, not even me. But hiyo ya mambo ya emotional support nitaingilia nikiingia mambo ya 2023 and 2024. So after arguing, after arguing, after arguing, I finally accepted. Nikamwambia sawa, tutarudiana. Nikasema tutakuwa tunapeana access to our phones and yani nikakubali, nikaacha kutoka kuenda nje. So mechi after mechi, of course umetulia. But now this time I was one step ahead of her, and that's why I'm here today, and we will get there. Just niko kwa story sasa ya 2025. So birthday ya Hana ilikuwa ina approach. So of course mi ni beshte ya Hana Benta. Hana akanitumia invite. Of course yeye ni beshte ya Hana Benta. Hana Benta akamtumia invite. So dress code nini nini, hiyo siku tuende. So definitely we were going with her. So mi nikaenda nikahaya gari, nikahaya macakes. I was picking my sister Moyo, nikaenda nikapick Moyo, then nikakuja nikampick yeye, then sasa tunaenda kwa birthday ya Hana. So hiyo day si ndio tulirekodiwa videos most, sasa ndo ikaspark rumors, sasa tumerudiana. Sasa si hapo ndo sasa now that is where sasa nyinyi mnaingililia sasa. Si hapo ndio mlijua sasa Young Blood and Nihan sasa like ile aungeficha juu one thing singemruka ama nitoke kwenye yako ama ni suna get, lazima tungekaa hapo. MC Chris ndio huyo ameshaniita, tuna dance naye pale, ndio nyinyi you look good together, woi mama yangu. So ikakuwa successful. Then we got back home. So when we go back home, mimi nasikia bado sitaki kurudiana na yeye. Sasa hiyo nyinyi mmetujaza FYP, mnasema you thank God venye tumerudiana na yeye, mnasema venye tunakaa poa, mnatu praise this and this and this. So me, I was not willing to leave what I was doing to get back with her. I was not willing. Like nikasema tu hapana, mi sitarudiana naye, wacha tu story ishe. Si nilikuwa nimepost ile mbili tu zile tu za kuchachisha pale TikTok, nikaenda nika delete on that day, nikaenda nikazi bring down. Then naitwaje, tukakuwa na argument naye. Now that is the day Prince Mwiti akapost Nihan wept. Hiyo ni ile siku ameingia live. Sasa kwanza nimeingia sasa why I have lived. Nimeingia sasa why I have lived a lie. So me, I was not ready to get back with her. Sasa yeye kama kawa, kama 2023, kama 2024, sai 2025 anataka kuingia live. Anataka kuingia live. Anataka kuingia live afanye nini? Anataka kuingia live anitusi. Anataka kuingia live ani, you know, so yani ani na akaingia na mka screen record akina TikTok trends, mkapost huko. You remember that day Prince Mwiti alipost Nihan, right? Network iko sawa? Haya, mkiona na hang kidogo mnaniambia, sitaki watu wapitwe na chai. So that day tulifight kama 3 hours, 3 or 4 hours, because the reason tumeishi kupigana ni juu simtaki, sijui ni kumuuma inamuumanga. Mimi hata namwombeanga, namwambia si ukae na nani huko, hata uende kama Tiff, venye Tiff anakwanga amewekwa fiti, we pia uende tu weko huko. Mimi kijana mdogo niache nijitegemee tu, nikuwe na peace. Juu one thing sijaikuwa nayo for 3 years, peace yenye niko nayo sahi sijakuwa nayo in 3 years, hataki. So that day, you remember venye tulitrend. So one of our friends anaitwa Miss Berry, you know her, she sells the best beauty products za madem. Alikuja juu alikuwa beshte yake, na venye alikuja, alikuja na boyfriend yake. So venye walikuja, they know the situation walipata ndani sasa hiyo nyumba. It was mimi simdai, mimi niko zile za Tuna fight because of me nilikuwa nishapanga life yangu, and mi nilikuwanga najua one thing. April, May, hii time from April mimi naomoka, na nilikuwa hadi na mi nilikuwa najua juu nilikuwa nishajifunza mambo mob hapa nje the whole of 2024. Hata nilikuwa namwambia easy easy, by this time I'll have money. And yes, now the good thing is that nili make that money without her knowing, but we'll get there. So Miss Berry wakakuja, wakajaribu kutuliza. It was nini iko like the situation is not situationing. We are not arguing because of anything else. We are arguing because mimi si feel ku let go. Akapa ananiambia mimi nime let go vitu zenye watu wenye nilikuwa naongea na wao, mimi nime let go watu wenye walikuwa na ni gift, as if I forced her. I was telling her to stay with him. I was telling her, please just stay with them. Let me be me. Yani mtu anakutaka lakini akikuja social media anataka ikae ni kama ni wewe unamtaka. So me I'm like, si mimi ninakwambia we kaa maisha yako, wachana na mimi. Wewe ndo una overstep like. Anyways, juu hiyo siku alikuwa ameingia live na alikuwa anataka kunitusi aongee mambo mbaya. Now this is when I made the biggest mistake of 2025. Kubow down. No, staki drama, staki like mambo mingi social media. So nakuwa tu zile za wacha ni nyamaze. Hey, huyu ni yeye anataka kuingia live anitusi na najua venye anakuanga na mdomo, you all know that. Si ati hajainitusi 2023, you know that venye alinitusi vitu mingi. So nikikumbuka venye ilinipea depression for a while. Hey, nasema we wacha nikakubali. But sasa nikaingia in that relationship. So that day to rub off claims za Prince Mwiti na all those people wenye wanasema tumeachana na hata si ati tumerudiana, nikabaki kwa hiyo relationship. So tukarudiana, so kurudiana tukaambiana tupostiane, akanipost, mimi nikampost. Sasa si tumerudiana guys. Sasa mimi nimejirudisha pali nimeishi kujitoa from 2023 to 2024. Sasa nimejirudisha hapo pali pabaya. Hey guys, talk about inaitwaje sasa, kiburi, madharau, zile takataka. Nia amenitusi kwa nyumba, yani ametoa esteem yangu ya YBK jina kubwa from 100 to 0. Every day insults, every day insults, every day ananitusi. Sasa ni kama it was payback, you get it? And now ni payback and you can't do anything because if mnaenda kwa chana, anachukua ring light hapo na anafinya hapo kwa live. So what will you do? You have a misunderstanding. Anaingia recorder, anafinya recording. So you imagine argue na mtu alafu ameingia recorder, alafu amefinya recording, alafu anaanza kuongea nonsense, anaanza kuongea vitu hakuna. So hiyo kitu ikitoka hapa nje, mimi ni kijana, si of course nyinyi wote si hapa mngekuwa sasa hivi mnani like mnashindwa young blood, mngekuwa mnanibash, mnaniambia all the. So mi nikiona ina get to that point I could apologize. Yeye mimi nikifanya makosa ama tukiona misunderstanding ama yeye akifanya makosa, I could apologize for all of them, but I was always acting, niko sawa, I was always acting like everything is good, whereas before tuingie live ametoka kunitusi. Let me give you an example. So let me start, wacha nisimame hapa hivi. So let me give you an example. Tunaenda ko, mimi hata siku nataka kushoot TikTok na yeye. So ananiambia tuende tukashoot TikTok. So tukienda kushoot TikTok, si tumesimama hivi. So anaweka ring light. Alafu anani drag hivi. Kaa hivi like anani like alikuwa tu ananidharau, anani like alikuwa ananifanyia all the baddest things. Ananivurutanisha hivi, kaa hivi, namwambia listen babe, don't drag me, just tell me, hey young blood, move to the left or to the right, I'm gonna move. Ananiambia kama hutaki kufanya video na mtu unasema, yani ana overreact, ananitusi mwanaume mjinga. Sasa hiyo time sasa she has power. Why does she has power? Because anytime nataka kuongea nasema nataka kutoka, Ananiambia kijana unijui, ataingia live, atanitusi, ataingia live, anauliza watu watasikiza nani? Yeye akiingia live watatusi nani, nani atasikizwa? Then mimi nikikumbuka I'm just a boy, nikikumbuka vile mnanichukia hii TikTok juu mnaonanga ni kama niko privileged kukuwa naye kwa maisha yangu, natulia, nasema navumilia. But what kept me going is that now I was making money. Sikuacha kutengeneza ile do yangu yenye nilikuwa natengeneza. I kept on. Sasa nilikuwa na receive money. Yeah, uzuri ajui anything to do with Binance. So huko ndo nilikuwa naeka do yangu. Sikuwa naeka do yangu kwa M-Pesa. Nilikuwa naeka do yangu kwa Binance. Nikireceive do nilikuwa naeka kwa Binance. So yeah, hakuwa ijua niko na do. Niana amenitreat vibaya the whole time, ananitusi, ananiambia all the other thing, yeye ndiye alikuwa anaweka do. Yeye sasa ndiye anaweka do. YouTube ikitulipa tulikuwa tunapata deals, watu wakuja kwa live watu gift, yeye ndiye anaweka do. If you are my friend, you know that I changed my number. If you are my friend, Young Blood Kamotho, you know that I changed my number, right? Namba yangu ilichenjiwa, namba yangu ilichenjiwa. Mimi sasa niko na another number. Ile ingine usitumie line tena, yeye abaki na zake. Yaani mimi nilikuwa na controliwa. But nilikuwa nakubali juu time, nilikuwa najiambia at least sasa sika 2023 na 2024, sasa 2025 na make do yangu. Na nilikuwa najua at the end of the day nitakuwa too badly, like every time tumekuwa tukiachana naye ilikuwa inaniacha pahali pabaya sana. But I kept going. So juzi, so it's been a series. Sasa naweza iongea, sasa niko place, niko kwangu, niko peaceful. Mnaweza ona story ni jokes, mnaweza ona like it was not serious, but sasa kwa ground it was serious. There was a time nilienda rooftop naangalia chini, najiuliza kwani what is the worst that can happen. Nikiangalia TikTok, everybody najua nikikuja kuachana na Nihan, everybody will be like small boy, because nobody cares about the boy. At the end of the day ni dem akuja aseme 1 2 3, akishasema hivyo yeye anajiona na TikTok celebrities watako host wala nini. So mi nitaachwa tu nikiwa at the end of the day young blood tu nitaachwa nikiwa one man, nikufe na depression, kijana mdogo. So juzi sasa ndo si nimevumilia mateso, nimevumilia kudharauliwa, kutusiwa. And the most hurtful thing is that every day she knows that I used to talk to her, namwambia like I'm not okay, like I'm feeling mentally, emotionally, siko poa. Na niambia aje, wewe ni kijana. She used to complain every day. Kila siku alikuwa ananiambia ati wewe tukienda kulala hautakangi kulala na venye unalala ukiwa umeshika mpoa wako mnalala. Mimi sijawahi muulize, yeye ndiye ana complaining. Mimi nilikuwa naenda na kaa kila siku, alikuwa ananiuliza mbona kwa bed unaenda na huko mwisho unaniachanisha na huko mwisho? Is because nikimshika hapa it was pain after pain, like singemshika tu nikuwe peaceful. Now that is life behind the camera. But nikilala ni angalia the other side, nilikuwa depressed hiyo time, like nashindwa sasa huku ni wapi nilijirudisha, ama hii ni maisha gani najitakia. Yeye kazi ni kunaona vizuri, because kama ni kukula anakula, kama anataka mtu wa kumapologizia ako na yeye, anataka kijana ako comfortable to be a small girl around, I'm there. Anataka mtu anaweza ongea na yeye, ako na breakdowns kama msichana, ana go through pia yeye some things, she's also human. Me, I'm there, I'm giving her the shoulder like to lean on and talk, but me ikifika on my side, I sijai, fuck it, stima. Yani stima imepotea. Sasa hizi ni mambo gani bana? Washa, washa, leta hiyo simu. Hata stima ipotee, we will keep going. Zitatupata mbele. Aina nimeweka token ya dhao side. Weka hivi. We are not pia huko, oh, pia huko kwenye kumepotea stima. Okay, nimeona watu wamepost. Haya. Watu wamepost. Haya. Guys, is the network okay? Is the network token? No, token Canada. Haya, network iko aje? Mtap screen, mtap screen. Bundles niko na ya bundles niko na mingi ajabu.
Kama na hang. I think I'm hanging. I think the boy is hanging. Na hang guys. Am I hanging ama niko sawa tuendelee? Bundles nimewambia niko na 10 GB. I'm not using wifi. Bado hata sijaweka wifi huko kwangu. I'm using data. Niko na 10 GB. Na hang. Net iko sawa. Sasa hizi ni mambo gani? Net niko nayo. Data niko na 10 GB. So nikikuwa poa mniambie. Bado sijawapea story. Today is today. Wacheni ishe. Watu waki move on, to move on differently bila mtu kujudge. Mimi niende maisha yangu, yeye aende maisha yake. Uko sawa, still hanging? Hebu mwingie mniambie kama ina hang ama niko sawa. Niko sawa. Sawa, mkiona tu nikihang mniambie sawa. Haya guys, make sure you are tapping the screen. Make sure you are tapping the screen. Tuko 10 nyinyi wote msipo tap, I swear mbele ya Mungu tutahang vibaya. So let's go to where, let's say nilikuwa nimefika wapi? So every time I could talk to her, namwambia I'm not okay. Like namwambia me I'm not okay, like I'm not doing okay, I'm not feeling. But every time ningeenda niitwaje, niko na my friend Vic in the building with his girlfriend. So every time na hang ama niko sawa? Ukiona na hang kidogo niambie sawa. So every time ningeenda namwambia babe, I'm not doing okay. Like emotional support is something she never offered me for 3 years. She could boldly tell all of you kwa live, hata kwa YouTube, Young Blood akulangi, right? Sikuwa na appetite ya kukula. Mama yake alikuja, mama yake na Nihan, they are the best cooks. Mimi nishaipatana na wao. Wanapika hadi mama yake anauliza Gurba na Kiborana inamaanisha kijana. Anasema kwani Gurba kulangi juu mimi sikuwa nakula. Hata Yesu alikuwa anamwambia kwa TikTok, hata live, hata kwa YouTube tukivlog, anasema Young Blood akulangi is because of the things I was going through. Haya, tutoke hapo. I could tell her, babe, tunaingianga live kwako peke yako. Mbona tuingiangi live kwangu? Namwambia YouTube tuna shootingi kwako, hatushootingi kwangu. Endeni mwangalie Young Blood Kamotho. Kuna video ishai drop hapo. Namwambia couples they grow together. Mna grow together. She could tell me uko na wivu, sijaona mwanaume ako na wivu kama wewe. Sasa juu umeona na sasa hiyo imagine mtu akikwambia uko na wivu juu unamwambia tu, si hata tukiingia live kwako sometimes tunaingia live kwangu, ama pia tuna record videos kwangu. Anakataa, but mimi nakubali tu, like ile najiambia tu ni sawa. Tena anaanza kuniambia hii, so unataka aje, sitaingia hiyo live hata ukiingia wewe joke. Anakasirika, ana gaslight the whole situation. Mimi nanyamaza. So at the end of the day now, kwanza acha let me cut the long story ya 2025 juu nataka kuingia ya 2024 na 2023. So to cut the long story short, ikakuja sasa juzi, sasa last week ndo sasa tukuje tuachane. So mimi ni kijana hakuli, sipati usingizi, kila siku ananiuliza mbona ulali. Mimi nalala almost tuko 6 am juu ya vitu zenye like na go through depression, like literally na go through depression, niko like siko poa, but yeye ako tu. Mnasema na hang guys, na hang na hang kama na hang, niambie tena, niambieni tafadhali, tafadhali. I have all day, I'm in my place, I can give you story mpaka kesho. So that day nilikuwa sana feel nimefika mwisho. Hiyo time nilikuwa na feel like nime go through a lot of things. So I called my neighbor anaitwa Vic. Nikamwambia Vic, Nihan sasa alikuwa na periods. Nikamwambia nataka kwenda kumbuyia some snacks tao, sikuja tu nipeleke. Like hiyo time nasikia tu nitoke. Jehovah, thank you. Mashallah. Huyo ni Mungu ameona chai lazima nipeane leo. So mi I could, mi naambia Nyasuta yenyu sasa. Namwambia Wacha niende tao. Naita Vic. So Vic is my friend. Vic hata kwa hiyo nyumba akikuja tucheze PS5, hata tujacheza game moja, game ya pili ananiambia kwani umecheza game ngapi? Like alikuwa hadi anamfukuza kwa hiyo nyumba. But kwanza sasa sitaki kuongea about how ana treating hadi friends, but I will say it because at the end of the day I don't care. Si ati namtaka ama si ati hata ati namtaka ama ati nishai kuwa obsessed naye, so I don't care and you're not here arguing ati juu mimi nakataa kukuwa naye or anything. So nikaita Vic, nikaambia Vic, Vic, nipeleke town nikabuy hizo vitu. Nikasikia sitaki kupanda Bolt, sitaki hata kupanda bike, nasikia tu nitembee. Nilitembea from Ngoingwa to Thika town. Tukiwa na Vic hiyo siku sasa nikaenda niki break down, nikimwambia all the things nimekuwa niki go through in that house, hata yeye haamini. Tukarudi. So kurudi kama fadhali, wacheni nikae hivi. Haya, so nikarudi kwa hiyo nyumba. Kurudi kwa hiyo nyumba sasa, anauliza ulikuwa wapi, umechelewa na 35 minutes. Juu ati ni tao nimelipa kitu 542, nimeingia kwa nyumba 6:30 ndio nimemcall nimefika hapo. So ananiuliza ulikuwa wapi that time? Namwambia si so like naanza saa juu ya venye anakwanga amenitishia na kuingia live ananitusi malaya. Mi huyo dem amenitusi, huyo dem yani amenifanya oi kila kitu kwa hii maisha. So mi namwambia tumekuja na tuktuk. Sa hata siwezi mwambia nimetembea, siwezi like literally hata siwezi mwambia, siwezi tu kuwa free na yeye. Nimwambie unajua hata inaitwaje ati nimetembea na Vic. Hey, namwambia ananiambia unajua unaniona mjinga. Sasa akaanza unajua unaniona mjinga, ndio msichana ashachukua ring light. Alipress live na akaingia live, so like ameingia live kunitusi like kama kawa. Sasa ameingia live sasa ani una get sasa aseme all the things, sasa anitusi, aniambie all the, sasa juu anajuanga tukiargue. Kuna siku hata aliingia live ananiambia mwanaume, ananiambia wewe mwanaume mjinga, ananiambia, namwambia yani unaniambia hivyo, tuko kwa hii nyumba tumelipa rent hadi July ya hii nyumba, July tumelipa rent hadi July, tuko sasa April, si tuko April na tumelipa rent, na every time unaongea ni kama everything uko entitled. Please don't give to me first of all, please wacheni tu niongee, wala msini gift, wacheni tu niongee tafadhali, msianze kunipea gift, sitaki kuambia thank you. So ananitusi, ananitusi, alafu nikikasirika ananiuliza utafanya nini? Ananiuliza nini? Ananiuliza nini? Ananiuliza aya, nakasirika, namwambia venye ananitreat vibaya, ananiuliza utafanya nini? Ananiambia sungie live, juu anajua I can't do that, anajua mimi siwezi ongea. Sasa ananiuliza utafanya nini? Naongea hapo na ananiambia continue yapping. Yeye alikuwa anaitwa kuyap na hang.
This is
We kama mwache kunidanganya na hang. So ndio utafanya nini? Namwambia venye siko poa, namwambia venye like guys I was losing it in that house. Sasa nitaongea juu niko peace, niko kwangu, but at that time niko pale hivyo nasema kai sasa niko trend tena, ataingia. Nyinyi mnacheza na nini nyinyi? Nyinyi mnacheza na nini nyinyi? He, mimi na calm down. So on that day nikakataa ku calm down. So that is when nikamwambia umeishi kunibeba vibaya, nikamwambia umeishi kunitusi, umeishi kunidharau, but this time nikikuja kurudiana na wewe 2025, unlike 2024 and 2023, nilikuja nikiwa nimejipanga. I was doing my thing and I have money. Sasa in fact I even want to move out. Sasa nikaeka sasa kiburi. Juu nilikuwa nimeunda do yangu, ni anajua anything to do with this or Binance. Yeye anajua tu M-Pesa ama gifts hapa hivi or mtumie Sendwave or something like that. So na yeye apendangi Instagram, aingiangi Instagram sana. So mimi juu tama kiburi ya pesa kuingia, nilikuwa naenda naeka inaitwaje, screenshots huko Instagram, najua nikireceive do nilikuwa naenda naeka huko. So I had now money, but najua kwa sasa sahii nikajiambia, hey young blood, so utapitia hapa hadi ukufe. Wewe fanyaje sasa? Wewe amua kabaya kabaya. So that day she locked me out. Alinilokia mlango. So Miss Berry akakuja, akakola kina Miss Berry kuambia ni nini na watu wengi. Sasa hiyo time si mimi nimetoka call Miss Berry na boyfriend wake wameenda. So mimi nikakuja kwa mlango after nimeona kina Miss Berry wamekuja. Nikikuja nilikuwa nimekuja sana niwaambie what nime go through Mlango ikiwa imefungwa behind the cameras na what I've been going through. So ndo nilikuwa nataka niwaambie, alikataa kunifungulia mlango. In fact, nililala nje. Nililala nje, nilienda kulala kwa Victor, kwa Vic best yangu. Hii nyumba nitakuja kuongelea how we moved in that house. Hiyo nyumba inasoma Rahman, inasoma Peterson Kamotho. Nitafika kwa hizo, nitarudi kwa story ya 2024 sikuwapei. Tumelipa rent, mumetu support. Tukianza hiyo time tukikuja kuingia hakuwa na any money. Hata mi hiyo time I had no money. Mumetu support, tumepata do, money was not the issue in that relationship. Tumelipa rent hadi ya 4 months prior, like rent tumelipa hadi huko mbele. M-Pesa amejiwekea pesa yote kwa bank yake. Si alikuwa anakataa tuingie live kwangu, tulikuwa tunaingia kwake. So yeye akigiftiwa ata withdraw inakuja kwa M-Pesa yake, anaweka kwa bank. Nikitaka hata kuendea mkate, alikuwa ananipatia pesa, endea mkate rudi. Nikitaka hata ni uongo. Nikitaka hata literally kwenda kununua anything, ni anipe fare. Like hiyo ndo maisha alikuwa like anapenda like kusema. So juu mi sasa niko pale, niko down, so I can't leave her. Mwiti tafadhali nikome. So after akanilokia out. So hiyo siku nikalokia out. So hiyo siku nikalala kwa Vic. The next day I wanted to take her. Hataki kunifungulia mlango. Na call Miss Berry. Miss Berry na Miss Berry, mimi hata nitaogaje? Nikamwambia Miss Berry, wacha hata mimi sasa niende nikachukue vitu zangu. Niende nikachukue vitu zangu nihame. Mimi nataka tu my bed and nataka tu nguo zangu na viatu. Mimi nitoke niende. So mi ku Miss Berry
Saizi imerudi.
nimerudi.
Tena imerudi.
Nikirudi mniambie, guys, tap the screen. Unajua tuko watu wengi sana, tuko 11.7K. Na watu wengi kama hawa watch, kama hawa tap the screen definitely. Guys, I really need you to tap the screen. Like, tuko a lot of people in this live. 11.7K is not a joke. Please tap. Nikirudi mniambie. Unstable.
Iko tu sawa.
Iko sawa?
Mm.
Sasa niko sawa.
Sasa iko fresh, iko smooth.
Niko vulai.
Hata haihang.
Haya, nilikuwa nimefika wapi? Nilikuwa nimefika wapi? Nilikuwa nasema ama msikizi.
Ulikuwa unasema Miss Berry alikuwa akufunga.
Oh, Miss B.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.